Ajali nyingi sana za bodaboda, tena nyingine sio za lazima, tunaweza kuziepuka. Juzi nilikuwa natoka Dodoma, yaani nimetoka kote huko nilikotoka, nimefika pale Kiswahili kama saa 4 asubuhi, nimeona bodaboda katoka huko mbio. Sasa mbele kuna bodaboda wengi na sisi tuko kwenye gari. Sasa nyuma kunatokea gari nyingine, hawezi kuovertake. Kwa hiyo alipotoka amekuja amejipiga mwenyewe kwenye gari ya mkuu wa mkoa, pum, chali. Nikamwambia dereva simama, kuna nini sasa? Trafiki wamekuja, kijana ana makosa, amelibomoa gari lote la mkuu wa mkoa. Taa moja shilingi milioni 2, taa mbili shilingi ngapi? Lile bampa shilingi milioni 8. Kwa hiyo milioni 2 jumlisha 8 shilingi ngapi? Rejeta moja haiwezi kuwekwa, lazima kuwe na rejeta mbili. Rejeta mbili milioni 15. Jumla shilingi ngapi? Lakini ile bodaboda yake nimeiona imesambaratika vipande vipande, tairi liko kule, lingine liko kule, imebaki skeleton. Na bodaboda yake pia imesambaratika, pengine ni ya mkataba. Basi nimesema, nimemwagiza katibu wangu amnunulie pikipiki mpya hata kama ana makosa.
Ongeza makofi kwa mkuu wetu wa mkoa.
Kwa sababu inawezekana anadaiwa mkataba, inawezekana maisha magumu. Sasa ninachokisema ni kwamba leo umepata ajali kwa mkuu wa mkoa, amekuhurumia, amekusamehe na amekununulia pikipiki mpya, amekutibu bure, lakini kesho utagongana na mtu ambaye yeye mwenyewe ni dhaifu hali. Je, maisha yatakuwaje? Kwa hiyo tushirikiane kuzuia nini? Ajali zisizo za lazima. Na namuuliza unawahi wapi? Anasema mimi siwahi popote. Lakini wewe umeona bodaboda wako zaidi ya 10 mbele yako, una overtake wapi? Ameshindwa kwenda upande ambao ungeweza kumruhusu, kwa sababu lori inatokea, akaona gari hii angalau itajinusuru. Kwa hiyo tushirikiane kuzuia ajali. Tukiambiwa vaeni helmet, tujue faida ya helmet.